Naitwa Juma Abakari, mjumbe wa serikali ya mtaa Kyaya, kata Kaololo. Tupo katika eneo hili la Kifungwa, mwalo wa Kifungwa, tukiwa tumekuja kushuhudia hii tukio ambalo limetokea. Kwa kweli limetushangaza. Watu wengi wanashangaa hiki kitu kimetokea wapi. Kama mnavyoona ni msitu wa kitu kabisa, ni msitu kabisa ambao kila mtu anatamaki, kwa sababu sisi eneo la Kifungwa watu wamepata madhara mengi, wameliwa maji, wamepata mafuriko, watu wanaona kule wamehama, wamerudi hivi, lakini bado hawajakaa sawa, linakuja kitu kama hiki, watu wanashangaa. Na inavyosemekana kitu kinakuja kiwa na hatari, kwa sababu wanasema kuna nyoka, kuna vitu ambavyo sio sahihi ambavyo vikiendelea kukaa hapa huende ikawa ni madhara makubwa sana. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa kwamba kitu hiki kimekuja, lakini kitaondoka lini? Hatuelewi kama sisi viongozi, bado na sisi tuko hapa tunaangalia, hatujui kipi tufanye au kipi kifanyike, kwa sababu kitu hiki kinaonekana ni kikubwa, alafu kinaonekana kina madhara kwa kweli. Kama mnavyoona nyinyi wenyewe, ni maajabu sana ambayo sisi hatujawahi kuyaona. Mimi na umri wangu mpaka sasa nilipofikia hapa sijawahi kushuhudia. Sijui huko wazee wa zamani wenyewe wanaweza wakaelezeaje kuhusu tukio kama hili, huenda wao wanajua kinacho kutokea, lakini mimi kwangu ni maajabu. Kwa hiyo tunaomba sana kama kuna uwezekano kitu tukapata upungufu wa kujua kwamba kitu tukifanyeje, kama kinakatwa kikatwe kiondoke, kwa sababu ni hatari hapo. Unaona mazingira yameharibika kabisa.
Mimi naitwa Abdalla Musa, mkaazi wa mtaa wa Kyaya, maeneo ya Mwaloni Kifungwa. Sasa hili gugu maji lililokuja uwaga yanatokea yanakuja, lakini yakija sana sana uwaga yanakuja na athari, uwaga kuna nyoka na hapo hapo unapoona limefika hapo maji yametwama, hayazunguki, kwa maana muda wowote maradhi yanaweza yakatokea ambayo siwezi nikajua ni yatokea maradhi gani, lakini ya kwanza uwaga ni kichocho. Waga kichocho inatusumbua sana nyakati za mvua zikinyesha na haya manani magugu maji yakija. Namna ya kuliondoa labda ni hapo unapoona limefika, kuna mitumbu ambayo ilikuwa nchi kavu. Njia ya kuweza kuitoa ni mpaka waingiemo wananchi waanze kukata, waangalie kama watatoa mitumbu yao kuweza kuelekea kazini. Ndivyo ilivyo. Athari nyingine hapo unapoona limeingia hapo moja kwa moja linaweza likakaa hata na mwezi mzima. Kwa hiyo ni mpaka kufanya jitihada kutafuta mapanga, wananchi wakaanza kulikata, na yenyewe ni kazi.
Linasafirishwa na upepo. Linaposafirishwa na upepo sehemu yoyote linaweza likagoa, na linapokuwa linagoa halina madhara yoyote, kwamba labda madhara yake linapofika sehemu husika kuna madhara yanajitokeza. Hapana. Ila sasa mimi nashangaa watu wa huku wanatoka wengi huko mjini kuja kushangaa kwamba kisiwa kimegoa, kisiwa kimegoa. Lakini haya ni magugu maji, kila kunavyokucha huwaga yanatembea ziwani. Sasa mimi ni mkazi wa Ukerewe, hivi vitu sio vigeni kwangu, ni vitu ambavyo kila siku huwaga ninaviona. Mathalani kama sisi huko kwetu huwaga yanatokea maeneo ya Kigongo Feri huko Mwanza, na yanasafiri kuja Ukerewe, na yanapokuwa yanafika sehemu husika huwaga yanagoa na kusambazwa na upepo unapokuwa wimbi pale linapokuwa linapiga. Na hili mpaka sasa hivi limegoa hapa, bado litaharibiwa hapa hapa na wimbi litakapokuwa linapiga. Ila sasa madhara yake yanapokuwa yanakuwemo, labda zikiwemo nyoka, haya madude yanapokuwa yanatoka, kwanza kuna wanyama wanapokuwa wanaishi mazingira yale, mathalani kama nguruwe pori, unaweza likawa limegoa hapo, kuna nguruwe pori humo zimo pamoja na nyoka. Sasa linapokuwa linasambazwa hivyo, nguruwe pori lazima zitoke zisambae kwenye mitaa.
Kwa majina naitwa Amos Mathias, ni mkazi wa mtaa wa Kyaya, maeneo haya ya Miami Beach. Kuhusu hili dude lilipokuja jana, lilikuja kawaida kwa sababu mara nyingi huwa madude kama haya yanakuja, sipo hili limekuja kwa kubwa kidogo. Lakini lilivyokuja sasa tulijua labda litafikia sehemu nyingine, lakini upepo ukawa umeleta hapa mwaloni. Humu huwa kuna athari kama nyoka, kuna mambo mengine mengine ambapo hatujuagi huko linakotoka litoka kuna nini. Lakini pia limetuletea athari kwenye masuala yetu ya kazi, kwa sababu kama unavyoona mitumbwi pale sasa hivi hatuwezi kuitoa kwenda kazini, yani ina maana limezuia mwalo wote. Kama kuna namna yote ya usaidizi tulikuwa tunaomba kama ombi watusaidie hata kulikata, huenda tulikata kwenye vipande vidogo vidogo, yani ikafanyaje ikawa limetoweka hapo.